Wagwan my good people, mimi ni Bing J na leo niko mtaa Segerea kama kawaida, nimekutana na kaka mmoja hapa white fulani. Nataka nimuulize maswali wa kadha wa kadha. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson.
Unafanya nini kipande hichi hapa
Mimi huku mtaani kwangu kwetu.
mtaani kwako? Unafanya issue gani kila siku?
Ah, issue gani? Nafanya biashara, nafanya mambo ya entertainment, naigiza.
Okay, sasa kaka, toto gani akija, yaani mwenyewe unasema huyu hapa hata kabla kwanza ushawahi kugombaniwa labda nikuulize?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi na wanachuo, mashangazi.
Sana. Shule, chuo. Mashangazi sio hivyo, mimi sijai kupendwa pendwa na mashangazi.
Okay, sasa wale wanaokugombania hawajai kupigana kusababisha madhara makubwa mpaka yenyewe ikakuletea msala?
Ah, kuhusu kupigana ni labda ngumi au wamepigana wameumizana?
Wameumizana hospitali, polisi.
Hamna, ugomvi tu wa kawaida tu, maneno labda.
Umeona hivi mwenyewe unakuwa unajisikiaje kwamba toto zinakugombania kama vile
Mimi nishazoea.
ushazoea, una mahusiano
Nishazoea. Sasa hivi nayo.
au ndo unasubiria kugombaniwa?
Ah, mahusiano nayo. Mahusiano nayo.
Okay, sasa wadada wanasema mimi tunapenda wakaka weusi wenye ndevu. Wakaka weupe wanakuwa kama hawakubali fulani hivi.
Kama vipi?
Wewe unawaambiaje dada ambaye anasema kaka weupe jau
Nani mdada gani? Ah, mimi sasa nitamwambia nini? Labda ndo type yake.
ndio type yake?
Kuna watu wanapenda weupe, kuna watu wanapenda watu weusi. Yeah.
Okay, sasa gari gani ukikutana nayo kwenye foleni hivi unapunguza mwendo pole pole, unaogopa yani, unasema hii kesi.
Mi yani kwamba yani nimelipenda au zuri au kesi vipi?
Ah, no, yani kesi kwamba nikisogelea tu leo nikapasua hata taa hapa msala, hapa mtaji.
Mimi kwa kweli hamna gari inayofagilia, lakini kuna magari haya ya serikali haya nikipishana nayo haya ndo sitaki shobo nayo basi.
Ya serikali V8 Prado.
Au ya wanajeshi. Ila si hivyo hivyo.
Okay, ni zawadi gani ambayo ushawahi kumpatia mdada ya bei kubwa?
Labda simu.
iPhone ngapi?
Kwa kipindi hicho iPhone 8. Ila sitoi wala sio mambo yangu.
Sasa hivi hutoi kabisa zawadi. Walikufanya nini?
Natoa tu kwa mpenzi wangu tu.
Walikufanya nini? Walikufanya nini?
Hamna, sijafanya kitu. Sema tu hivyo tu, yani sio mambo yangu.
Okay, Samaa, una miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi na miaka 25.
Umejipanga utaoa ukiwa na umri gani?
Kwa mimi hapo mawazo yangu siku zote yani. Kuhusu kuoa labda nifikishe miaka 45 hivi, yani niwe nishamaliza age yani.
45.
Au labda tu itokee, unajua maana kuoa inatokea, tunaweza kumpenda mtu alafu ukajikuta unataka kumuoa. Bado hujanikuta, lakini najua ipo hivyo, naamini hivyo kwamba ukikutana na mtu unampenda, yani naturally tu utataka kuwa naye milele.
Sasa okay, sasa kakaangu mwenyewe smart nini cheupe fulani hivi Somali Somali. Sasa wewe inakuchukua una nida?
Sio Msomali, sio Msomali. Nida nayo
Inakuchukua muda gani kubadilisha nguo yako ya ndani?
ya ndani labda ni boxer.
Ah, boxer.
Siku moja, siku mbili, nategemea na movement nilofanya hiyo siku. Kwamba siku nimezurura, nimeenda town, lazima ubadilishe siku hiyo. Lakini kama nimekaa tu nyumbani sijatoka, navaa hata siku mbili.
Kuna pea ngapi? Kuna mtu anakufulia au unafua mwenyewe?
Mimi siwezi kufua. Yaani naweza kufua ila sipendi kufua yani. Yaani kufua sio mambo yangu.
Ngozi zitachubuka.
Ila nafuliwa na mpenzi wangu.
Ngozi zitachubuka. Una pea ngapi za boxer?
Boxer ninazo 12.
12? 12? 1 2 12.
12. 12.
Kuna boxer ushawahi kuletewa na mpenzi wako kati ya hizo 12?
Mara nyingi tu.
Sasa mara nyingi zinakuwaje 12 brother? Naona nitaga moja moja.
Yaani mtu akikuletea boxer mara nyingi zinakuja tatu kama pea. Yeah, mimi nishaletewa sana boxer.
Okay, na mswaki inakuchukua muda gani kubadilisha?
Kwanza hapa nina miswaki kama mitano ndani yani. Naamua leo nipige huu, nipige huu, kesho huu. Mimi tu.
Ah, okay. Okay. Okay, sasa hujawahi kuwaza, ushawahi kunyoa?
Shai.
Kuna mtu alikushauri kuweka virasta hivi labda mtoto mzuri nini?
Hamna. Mimi sijawahi kushauriwa, mimi na maamuzi yangu mwenyewe, yani sijawahi kufuata mkumbo wala sijawahi kupelekeshwa.
Hujawahi kushauriwa? Akaja sasa mtoto hapo umemkubali, akamwambia brother, mimi nataka unyoe.
Yaani mimi ndo nimemkubali au yeye ndo kanikubali?
Mmekubaliana tuseme, mmekubaliana.
Kama amenikuta na hizi nywele inabidi atulie tu mpaka nitapoamua mimi.
Ila kwenye mahusiano naye.
Yani hayo sio mambo ya kubadilishana.
Kwa kitu gani ambacho unaweza ukasema nimefanya kwa ajili ya mpenzi wangu, au ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya ukasema hiki nilikifanya kwa sababu ya mtoto hiki?
Labda kuwahi nyumbani kurudi. Hivyo tu.
Sasa kaka wengi wanaogopa kuoa akiwa na umri kama wa kwako, wakihofia kubanwa. Kwa nini lakini?
Kwa sababu bado vijana sasa hivi inabidi bado tuna movement. Inabidi utafute mtu anayekufaa, yani pite pite huku pite huku, upate mtu sahihi. Ila kinatokea ambapo kuna watu wanaoa miaka 25 au chini ya hapo kabisa. Kuna watu wanaoa miaka 20.
Okay, sawa. Inakuchukua muda gani kumove on kutoka kwenye mahusiano mengine kwenda mengine?
Nikilala tu nikiamka asubuhi tu, basi sha move on.
Ah, kwa hiyo ukiachana na mpenzi wako kesho na mwingine.
No, no, no. Yaani inategemea kama akiwepo mwingine sawa, ila kama hajatokea unasikilizia tu mpaka atapokuja.
Awe ni kama Manara.
Kama Manara, kwa nini? Manara kwani kafanya? Unajua mimi sifuatilii sana.
Yaani yeye aliwachana zaidi hata mwezi hujaisha tayari tuna mtoto Msomali pale kashavuta.
Afu yule mtoto Msomali namjua yule.
Unamjua? Au ushapita naye, mwambie Manara.
Yangu. Rafiki yangu yule mtoto.
Sasa mbona yeye ni Msomali au utakuwa Msomali, umeona?
Mimi sio Msomali, yule naye sio Msomali.
Au ushapita naye tumfikishie salamu Manara.
No, no, no. Hamna, hamna, sitaki kupita naye.
Hujai.
Rafiki tu kitambo tangu utotoni namjua.
Hujai. Sawa bwana, nashukuru bwana kwa time yako.
Asante.
Sawa. Unapenda wadada weupe au weusi kwanza?
Mimi hapa mimi napenda ni katikati tu yani, sio mweusi sana, sio mweupe sana, ni katikati pale.
Unapenda kuwa na watoto wangapi?
Watoto mimi hata nikija kuwa na watoto watano hivi itakuwa safi.
Ah, basi shukrani. Dada nimewaletea kaka mweupe. Sasa kazi ni kwenu. Comment hapo hivi afu mimi nitapita nazo baadaye baadaye. Thank you.